Usimamizi wa kampuni ya First Choice umekanusha madai ya kuwalaghai Wakenya wanaotafuta nafasi za masomo na ajira ughaibuni.
Na meneja wa kampuni hiyo Jackson Kemei amedai kuwa kuna njama ya kuharibia jina kampuni hiyo.
Haya yanajiri huku baadhi ya vijana wakiendelea kujitokeza wakitaka warudishiwe pesa zao baada ya kampuni hiyo kukosa kutimiza ahadi ya kuwasaidia kupata kazi ughaibuni.
Lawrence Nzuki ni mmoja wa wale wanaodai kulaghaiwa na kampuni ya First Choice akitafuta nafasi ya kwenda ughaibuni.
I did the interview for shule in Finland, Tampere University, na nikapata offer letter, but down the line akakuja wakacancel, akasema wamekosana. I didn't really follow up. So akaniambia atanipatia, anarudisha kunitafutia tena kazi Poland.
Lawrence anasema kuwa alipata barua ya kwenda kufanya kazi nchini Poland, japo akakosa kupata stakabadhi za kusafiri kwa madai kuwa aliwasilisha stakabadhi gushi za bima, stakabadhi anazosema alipewa na kampuni hiyo ya First Choice.
Tulikuwa tumelipia insurance na alikuwa amenipatia insurance yenye ilikuwa imeindicatiwa 365 days from Pioneer Insurance, but going to follow up from Pioneer Insurance, nikapata huko the document that they had in their records ilikuwa ina indicate 32 days with the same serial number and everything else. So hivyo ndo nikakosa visa.
Anasema kuwa juhudi za kudai arudishiwe pesa alizolipa kufanikisha safari yake zimegonga mwamba, akiongeza kuwa tarehe 15 mwezi Novemba aliripoti kisa cha kudhulumiwa na mfanyikazi wa kampuni hiyo akidai hela zake.
Nikaitwa na one of our workers ambaye alijaribu kuninyonga na tukapeleka kesi ambayo iko kotini, which is supposed to be heard on 3rd. Venye aliona imekuwa hivyo akaamua kunipatia a check which later on she cancelled.
Madai yanayopingwa na meneja wa kampuni ya First Choice Jackson Kemei.
Lawrence was told to come back to the office, follow the due process, and he will be refunded his dues that are pending. When he was refunded, he went ahead and launched a case in court. So the check that he was being issued, he had been issued, was revoked.
Baadhi ya vijana wamejitokeza kulilia haki wakidai kulaghaiwa na kampuni hiyo iliyopokea pesa kutoka kwao ikiwaahidi kazi ughaibuni. Kemei anasema ni madai yanayolenga kuiharibia jina kampuni hiyo.
Na sijui ni kwa nini watu wanapenda kudwell on the negative and there is no one who is talking about the positive that First Choice has done.
Haya yanajiri huku jopo lililobuniwa na serikali ya kaunti ya Uasin Gishu kuchunguza sakata hiyo likipendekeza kuwa leseni ya kampuni hiyo ifutiliwe mbali hadi uchunguzi ukamilike. Safin Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.